Sharon Atieno is a 14-year-old girl living in Kibera. Her childhood has been stolen from her by a condition she has struggled with for over a year now. She has a benign fibroepithelial lesion consistent with fibroadenoma. This is a non-cancerous breast tumor that commonly affects adolescent females. She has sought assistance from several hospitals countrywide, and this is her story.
Naitwa Sharon Atieno, niko na 14 years. Vile nilikuwa class 7, matiti zangu zilianza kukuja. Zilikuwa zinakuja pamoja, alafu hii ingine ikaanza tu kukuja tu. Hii ingine ilianza tu kukuja ikishinda mwenzake. Sasa watu walikuwa wanadhani ni normal, kumbe haikuwa normal.
Kwa majina, mi naitwa Vivian Achieng, naishi hapa Kibera. Sasa mimi ndio auntie yake Sharon. Ni mtoto wa sister mamangu. Sasa vile mamangu tuliendanga tu kwa mazishi akiwa mdogo, alafu hao watu wakakatalia wanabaki na mtoto. Sasa baadaye nilikuwa naulizia ulizia, kuna watu wengine wanatoka hapa juu niliwaona hiyo siku ya mazishi. Sasa nawaulizianga mtoto anaendelea aje, wananiambia ako poa, nawauliza ako class ngapi, wananiambia, wananijulisha. Sasa kufika 2019 ndio mwingine akaniambia ati huyo mtoto hayuko sawa. Nikamwambia hayuko sawa ni nini mbaya naye? Akaniambia huyo mtoto matiti yake moja ni kama inashindana na ingine. Ikabidi nitume sister yangu aende amuone. Juu mimi niko huku Nairobi, sister yangu ako Kisumu. Nilimtumia pesa aende aone mtoto. Kuenda akanipigia simu ati huyu mtoto hayuko sawa. Nikamwambia hayuko sawa ni nini mbaya? Akaniambia mtoto matiti yake imefura hata si kidogo vile hao watu wanasema ni kidogo. Imefura kubwa.
Sasa ndio tulianza kwenda hospitali. Tulianza na Siaya. Siaya tulifanyiwa ultrasound, wakatupeleka Kisumu. Watu wa Kisumu hawakufanya chochote, ndio wakatuambia tuende Eldoret. Tukaenda Eldoret, tukaadmitiwa. Kwanza walitoa nyama wakapima, wakapata si cancer, ndio wakatuadmit. Ndio tulikuwa tunaenda kufanyiwa surgery. Tena hatukuwa na pesa, tukatoka, tukatolewa tena.
Nimetumia 30,000 kwa hiyo matibabu yake. Hatujapata usaidizi yoyote. Hospitali kuna yenye tulienda jana, pia hao ilikuwa tu rate ilikuwa tu ni 300,000 yenye wanataka. But sasa hakuna pesa. Huyu mtoto ako na shida ya matiti. Matiti yake hii ni kubwa. Hii yote ni matiti. Alafu ingine ni ndogo ndio inaanza kumea hapa. Kwa kweli imemuaffect juu mtoto hawezi toka nje. Hata hapa nje anatoka hata kwa choo, akienda choo anaenda kama hakuna mtu hapo nje. Anaogopa, unaona tu ana feel guilty. Hata hapa kwa mlango akitoka hataki kutoka. Hata akiona mtu kama wewe, unaona anashtuka, anaanza tu anatoa machozi. Hana urafiki, hata watoto hawachezi na yeye. Wakimwangalia sijui anawakalia aje. Hata wangu wakicheza hapa nje, hawezi toka acheze na hao. Juu yeye pia anajiona ni kuna vile amejichukua. Sasa akitoka nje anachukua, hata kama jua ni kali aje, ako na jaketi ingine kubwa anachukua anavaa. Hata akivaa bado inaonekana tu. Ndio naona imemuaffect sana.
Shule sikuwa natoka nje kwa sababu watu wengine walikuwa wananichekelea. Sasa sikuweza kucheza na wenzangu. Sasa nilikuwa nakaa tu kwa darasa, sikuwa natoka nje. Nilifanya class 8 2019, nikapata 229.
Sasa nataka niongeze bidii kwa secondary ili nipite ni achieve my goals.
Naweza taka nimuone akipona. Akipona arudi hali yake ya kawaida, aende shule. Kama pesa, mtu ataona hii video, Mungu amguze, atume kitu at least. Mtoto aende afanyiwe hiyo surgery, alafu aende shule.